Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, tulianza asubuhi kwa misa takatifu kumshukuru Mungu kwa zawadi ya vijana hawa waliohitimu, vijana 320 katika taasisi hii ya mafunzo ya afya Lugarawa. Na sehemu hii ya pili tunapokutana hapa katika viwanja hivi, tunapenda kumshukuru kila mmoja aliyeweza kushiriki kufanikisha mapato haya tuliyonayo ya vijana wetu hawa. Tukianza kwanza kuwashukuru wazazi na walezi, baadhi yenu mko hapa. Tunawashukuru sana kwa kuwaleta vijana hapa katika taasisi ya mafunzo ya afya Lugarawa katika jimbo hili la Njombe. Wazazi na walezi, asanteni sana na Mungu awabariki sana. Nipende pia kuwashukuru walimu, wanafunzi, utawala pamoja na wafanyakazi wote wa taasisi hii kwa mchango mkubwa mliofanya kufanikisha vijana wetu hawa waweze kufikia hatua hii ya mahafali siku ya leo. Asanteni sana kwa malezi, majiundo, lakini pia kuwasaidia kitaaluma waweze kufikia hatua hii. Ninapenda niwapongeza wahitimu kwa jitihada zenu mlizowafanya mfike mwisho wa masomo yenu katika hatua hii. Maana si kwamba mmeishia hapo ndio mwisho. Kama alivyosema katibu wa elimu jimbo la Njombe, bado kuna nafasi ya kuendelea katika ngazi zingine katika maisha yenu kadiri nafasi na fursa zitakavyopatikana na hali halisi ya uwezo wa kujiendeleza utakavyopatikana. Lakini kwa nafasi hii mliofikia, napenda kuambieni hongereni sana, hongereni sana. Lakini ninapenda kuwashukuru kwa kuchagua Luheti, kuchagua taasisi hii ya mafunzo ya afya hapa Lugarawa katika jimbo la Njombe kwa ajili ya masomo yenu. Asanteni sana kwa kutuamini na kuwa pamoja nasi, na Mungu awabariki sana. Nipende pia kuwashukuru kama nilivyosema awali kwa wazazi ambao mlichagua pengine kusaidiana na watoto wenu wafike hapa Lugarawa kutoka sehemu mbalimbali ili waweze kufuata mafunzo haya ya afya katika taasisi hii. Na ninaendelea kualikeni, nafasi bado zipo kama mlivyosikia kwa mkuu wa chuo, kwa wale ambao wanaandaa watoto wanataka kujiunga hapa, tunawakaribisheni tena. Ni mazingira mazuri ya majifunzo ili watoto wetu wapate elimu hapa. Hamu na sala yetu ni kuona kuwa wahitimu wetu wanaona mwanga mbele ya maisha yao, tena mwanga wa matumaini ya maisha bora. Hakuna anayepeleka mtoto wake kuja kupoteza muda Lugarawa, pengine kutoka sehemu mbali sana. Nia yake kumfungulia mlango wa maisha bora mtoto wake. Na hivyo sisi tunaendelea kuombea mnapohitimu hapa, Mwenyezi Mungu awasaidie muweze kuona mwanga fulani wa maisha. Tungefurahi kusikia siku za mbeleni kwa wengi wenu, kama si nyote, mmepata ajira katika sekta mbalimbali, kuwepo sekta ya umma. Tunajua katika Tanzania kwa miongo au mwongo mmoja hivi serikali imejenga hospitali nyingi sana. Ukipita katika kata, tarafa, katika wilaya mbalimbali kuna hospitali za rufaa. Sisi tuna matumaini makubwa kwamba pengine ingekuwa ni nafasi au soko zuri la ajira pia kwa ajili yenu mliohitimu leo. Na tunaiomba serikali yetu iwatazame watoto wetu hapa wa Lugarawa wamehitimu, na walezi wao na walimu wao wamethibitisha kwamba wameiva na wanaweza kufanya kazi vizuri kuwahudumia Watanzania. Na nyinyi popote mtakapobahatika kupata nafasi ya kazi, wengi wamesema mnakwenda kuwahudumia watu, na nia yetu tunapenda mkawe katika huduma hiyo mabalozi wazuri wa Luheti, kwa sababu mti unajulikana kutokana na matunda yake.
Na nyinyi ni matunda ya mti unaoitwa Luheti. Na hivyo watu watauliza alisoma wapi, amechukua mafunzo wapi, kutokana na kazi yako. Tunategemea iwe kazi nzuri, alafu uweze kutaja kwamba nilisoma Luheti. Huo ndio utakuwa ubalozi ambao tunategemea kutoka kwenu. Tunajua mnatoka sehemu mbalimbali katika nchi yetu. Kwa popote pale mtakapokwenda, mfanye kazi vizuri kwa taaluma na kadiri ya viapo vyenu mlivyo hapa hapa. Nimesikiliza kwa makini viapo vyenu, pengine wengine mmechoka, hamkuweza kutamka vizuri, pengine sijui kwa namna yoyote ile, lakini sisi tuliokaa huku tumesikiliza kwa makini sana. Kila fani ilikuwa na kiapo chake, na hasa katika kuthamini utu wa mwanadamu ambaye mnayemhudumia. Kama nilivyowaambia kule kanisani, huduma yenu ni tofauti na huduma zingine. Unaweza kuwa meneja wa benki au afisa wa benki, hata mkapata kishawishi mkaiba pesa, tufikiri pesa ikaibiwa, mwanadamu ataendelea kuishi. Unaweza kuwa afisa mifugo mahali fulani, kwa bahati mbaya, kwa makusudi, ng'ombe wakafa. Si vibaya, wanadamu wataendelea kuishi, lakini nyinyi mnakabidhiwa binadamu muweze kuwahudumia kimwili na pengine pia kiakili na kiroho, na hivyo mnao wajibu mkubwa sana ambao mtaupata huko mbeleni katika kuwahudumia wanadamu. Jalini sana utu, utu. Na hivyo hata Mwalimu Nyerere alithamini sana utu, na aliyasema haya na kurudia mara nyingi katika maisha yake, na ilikuwa ndio falsafa yake juu ya utu. Wakati mwingine sisi pole pole tunaweza kusahau kutunza utu kama tunu ya msingi katika taifa letu. Na nyinyi mnaokuwa katika kada ya afya mnalo jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba utu wa mwanadamu unaheshimiwa kwa njia ya huduma iliyo bora na salama na kwa siri kama mlivyo hapa, kwa ajili ya manufaa ya wale wanaowajia kwa ajili ya kupata huduma. Sisi tunapokuja kwenu tunakuja mithili ya mtu anayepeleka gari yake kwa fundi gereji mahali. Tunajua fundi huyu tunaleta gari lake letu kwa ajili ya service, atalihudumia vizuri, kama ni kubadili oil, kupima breki, kufanya vyote vinavyotakiwa. Na hivi tunapofika tunachukua gari tunaendelea na safari. Inapokuja kutokea ajali na tunagundua kwamba dereva au fundi yule hakufunga breki vizuri, hakufanya badili oil na vitu vingine vinavyotakiwa, tuna ni hitilafu kubwa. Lakini ni swali la gari ambalo linaweza kusababisha pia madhara kwa mwanadamu. Lakini nyinyi mna madhara yake ni ya moja kwa moja. Mwanadamu anapojikabidhi kwako ana matumaini makubwa kwamba wewe utamhudumia atoke akiwa salama. Kwa hiyo ni wajibu wenu kwa kweli, mnachukua nafasi na pengine kama mkono wa Mwenyezi Mungu pale mtakapowahudumia wale ambao mtapata ajira katika nafasi mbalimbali kadi ya kada hii ya afya, mjue mnachukua nafasi ya Mwenyezi Mungu katika kuwahudumia watu. Na katika imani yoyote ya dini au dhehebu lolote linalokutanisha watu au na kukutanisha wewe na Mungu wako, unaalikwa ukatoe huduma kwa watu na kwa namna pekee kwa wagonjwa kwa niaba ya Mungu au Yesu Kristo kwa Wakristo, ili wagonjwa wakatambue nguvu ya Mungu ya kuponya kupitia mikono yako. Mkifanya hivyo, sisi tunaamini nyinyi wenyewe mtapata faraja, maisha yenu yatapata baraka kutoka kwa Mungu, mtawatumikia watu kwa furaha, mtafanya kazi hiyo nyinyi wenyewe mkiwa na furaha, kwa sababu dhamiri zenu zinakuwa ziko safi. Ukifanya kitu kinyume, dhamiri yako haiwi safi na hautakuwa na furaha katika maisha yako na pengine katika huduma utakayoitoa. Kwa hiyo mkajiepushe pengine na lugha ambazo hazifai kama mtakuwa katika kada hiyo kwa wagonjwa, au aina yoyote ya uvivu katika kazi, Au kuacha kuhudumia kitaaluma, nahudumia tu kama mganga wa kienyeji katika kuwahudumia wagonjwa, au wizi wa madawa ambao mumeapa hapa kwamba hamtokuwa tayari kuingia katika kishawishi hicho, kwa sababu mnapoiba dawa mnanyima huduma kwa watu wanaostahili. Au kupata kishawishi kutoa huduma kwa njia ya rushwa, ambayo ni tatizo kubwa pia katika nchi yetu. Mtu kupata huduma katika hospitali ni lazima wakati fulani kuwe na kishawishi cha kupenyeza rupia, kutoa pesa ili mtu aweze kupata haki ya tiba. Kumbe haki hainunuliwi. Kwa hivyo muhakikishe mnafanya au mnatumikia kwa namna ile viapo vyenu vilivyowataka leo. Mwisho, nawaomba wananchi kwa namna pekee wa bonde hili, kutoka hapa Lugarawa, kutoka huko Mundindi, kutoka Mavanga, kutoka Mlangali, Madunda na huko Lupanga na maeneo ya jirani hapa na chuo kililetwa na maaskofu wetu kwa nia pia kwamba watoto wetu kutoka bonde hili waweze kupata mafunzo hayo kwa ajili ya kuandaa kwa ajili ya maisha yao bora hapo baadaye. Sasa kama hatutumii huduma hii ya elimu kwa watoto wetu, tunakuwa kama tunafuata ile nahau inayosema au mithali inayosema kwamba kuliko na wajenzi, kuliko na miti hakuna wajenzi, palipo na miti hakuna wanajenzi. Kumbe sisi tunaamini na tungetegemea, na ndio matarajio ya maaskofu wetu kwamba kuleta huduma hii hapa ili nyinyi wa bonde hili muwe watu wa kwanza kuwaleta watoto wenu hapa. Unaweza kusema ada na nini, lakini wakati fulani tunaona matumizi mengine yanakuwa makubwa kuliko pengine kuwawezesha watoto wetu wapate elimu. Na zawadi kubwa unayoweza kumpatia mtoto wako ukiwa hai ni kumpatia elimu. Hata Nyerere alisema haifai kugawia watu pesa kwenye mifuko yao, kama mtu mmoja alisema kuwapa watu pesa mifukoni, pesa inakuisha haraka. Wekeza katika elimu, na hasa hapa kuna kada ya afya. Wekeza katika elimu hii ya afya, watoto waje hapa kwenye taasisi ya mafunzo ya afya, baadaye watakuhudumia wewe na wengine. Kwa hiyo nawaalikeni sana ndugu zangu wa maeneo haya, tafadhalini sana tumieni nafasi hii ili muweze kuwalea watoto wenu wapate mafunzo na baadaye waweze kuhudumia katika vituo vingi ambavyo nilivyosema awali vipo, serikali imejenga na pengine kuna wahudumu wachache. Na pia kwa wale wanafunzi wengine, sijui kama wapo, naona wengi wameshaondoka, lakini nitaka kuambia tumeona katika takwimu wale wanafunzi karibu 98 wamedrop, ni dropouts. Ni idadi kubwa sana hii, ni idadi kubwa, na tumepunguza nguvu kazi kubwa kwa watu 98. Kwa mmoja aliyefariki inaeleweka, lakini kwa wale watoro, tumesikia kuna watoro. Mimi zamani nilikuwa nadhani kutoroka ni shule ya msingi, kumbe mpaka chuo kuna watu wanatoroka. Ni vitu vya aibu kidogo. Katika karne ya leo unatoroka elimu. Tuwa tunatoroka viboko, walikuwa wanatoroka viboko, lakini hatutoroki elimu. Elimu tunaifuata, elimu tunaitafuta kwa udi na uvumba, hatutoroki. Kwa hivyo nawaasa kama wanafunzi wanaobaki kokote waliko, tafadhalini sana musiwe na tabia ya kutoroka elimu. Changamoto za kifedha zinaeleweka, na nafikiri pengine uongozi wa shule, mkurugenzi na mkuu, mjaribu kuona kama kuna mikopo ya wanafunzi wa vyuo. Ninasikia kama kuna kitu cha namna hiyo, wanafunzi wa vyuo wanaweza kupata mikopo kutoka bodi ya mikopo ya kutoka serikalini, na hela nyingi ziko kule kwa ajili ya wanafunzi. Ili tuweze kuondoa tatizo hilo, hebu fuatilieni kutafuta, fanyeni utafiti, mjue ni kwa namna gani wanafunzi wale ambao wanastahili wanaweza kupata mikopo, Wapate mikopo ili tusiwe na sababu ya wanafunzi kutoendelea na masomo yao. Asilimia hiyo 90 au 98 ni wengi sana, na mimi nimeshtuka. Wanafunzi kutoka 400 sijui na ngapi mpaka wanafunzi 320, 98, big difference. Kwa kweli imenishtua. Kwa hivyo upande wenu management, tafadhalini tafuteni, muulize katika bodi. Mnaweza kupiga hata simu kule bodi, wao wanapokea maulizo yote ambayo mnahitaji. Lakini pia hata nyinyi wanafunzi wenyewe fanyeni jitihada kutafuta taarifa ili muweze kupata mikopo na muweze kumaliza masomo yenu. Basi ninawatakieni nyote kila la heri katika maisha yenu, nanyi nyote mliofika kwa niaba ya jimbo la Njombe katika nafasi mbalimbali, nipende kuwashukuru sana kwa kushirikiana nasi katika matukio kama haya. Lakini nishukuru sana uongozi wa chuo wa taasisi hii kwa kuandaa tukio hili na kuwaenzi vijana wetu ambao wanahitimu leo. Wanangu, tunaendelea kuwaombea na Mwenyezi Mungu awabariki sana, nanyi nyote Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristu.